In the small village of Igotero, there was a woman who was fighting to liberate her community from false traditions. The woman was called Igota.
Kwa majina naitwa Fredrick Alfaxadi, ni mwandishi wa stori hii ya Igota, pia ni mwandishi wa skripti, pia ni kameramani, ni director. Kiujumla ni mwandaji wa hii story. Changamoto za location hususan nikianzia kwa upande wa cast. Kiukweli nilipata kazi kubwa sana katika uandaji wa hii story ya Igota, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakitegemea kukifanya ni kupata ule uhalisia wa cast niliyoipata iendane na mazingira ya miaka ya story ambayo nilikuwa nimekusudia. Kwa hiyo imetuchukua muda kidogo katika uandaji wa kuandaa makasti na kuweza kuwapata. Kwa hiyo namshukuru Mungu kiukweli. Kwa kazi hii nilikuwa natamani iwe kazi ya kitofauti sana, kwa sababu kuna kazi moja ambayo huwa nikiangalia na huwa sichoki kuitazama. Ile story inaitwa The Woman King. Huwa sichoki kuiangalia story, na ndio ilinifanya mimi mpaka kuandika story hii ya Igota. Nilitamani sana kuwatoa makameramani Bagamoyo, chuo cha Bagamoyo Tasuba, pamoja na maedita, lakini kutokana na uandaji wa kutokana na changamoto za mawasiliano na swala la kifedha, ikawa ni changamoto kuwapata wale wahusika ili kuweza kuja kufanya kitu kikubwa zaidi. Kuanzia kwenye changamoto za production, kiukweli nilikuwa natamani kufanya kitu kizuri zaidi. Nikianzia kwa upande wa sauti. Upande wa sauti nilijiweka sana na ilinichukua muda sana hadi kuweza kupata sauti hii mnaoisikia, watu wakiongea mnawasikia bila shida yoyote. Kwa hiyo tuliweza kujichanga, kujiweka, tukaamua kununua vifaa vya sauti. Kwa hiyo nashukuru Mungu mpaka hapo tukawa tumefanya vizuri zaidi. Tuliagiza vifaa, kwa hiyo vikawa vimefika, ndio tukaamua kuingia kwenye project moja kwa moja. Na kuhusu swala la sound ya music, kiukweli ni changamoto kweli kweli. Nakumbuka ilikuwa twende studio, lakini kutokana na maproducer walivyokuwa wanatupiga chenga, pia gharama yao ilikuwa inatupa changamoto. Kilichotufanya ni kununua vifaa vya studio. Tukawa tumenunua vifaa vya studio, tulinunua vifaa used, tukachukua sound card, tukachukua mic. Kwa hiyo tukamuita producer akaja nyumbani, tukaanza kutengeneza nyimbo ya Igota, tukaita wasanii wakaja, tukashauriana hapa na pale nini tufanye ili tupate kitu kizuri zaidi, kwa sababu tulikuwa tumeamua kufanya kitu kizuri na tulifanikiwa, tukafanikisha. Sini ambayo imenipa changamoto katika kushuti, nakumbuka kuna siku tumeamka saa 11 kuwahi mbugani. Ile sehemu huwa kuna tembo sana. Sasa na mimi kwa kuna shoti moja tu ambayo nilikuwa naitaka ya dada yangu Igota ashuti akiwa na mawazo amekaa karibu na wale tembo. Lakini changamoto niliyoipata sitasahau bwana. Unajua kuna wakati huwa tunacheza na vifo, lakini kupata kitu kizuri yahitaji kujitoa, yahitaji moyo, yahitaji kujitoa kisawasawa kweli. Kwa hiyo nakumbuka nilipofika pale nimwambia dada Igota kwamba sasa wewe inabidi ukae pale, tembo awe nyuma yake. Lakini tulibishana sana sana, na kwa jinsi ninavyoelewa kwa mawazo yangu, lakini kwamba wale viumbe huwa hawataki kelele.
Kwa hiyo nikaenda pale kwa wazo moja tu kwamba hapa hakuna kupiga kelele, ni kimya kimya. Lakini nilifikia hatua Igota alishindwa kuvumilia. Alijikuta anasema mimi naogopa, naogopa. Pale pale ikafikia hatua mimi mwenyewe akanipandisha hasira, nikamwambia unajua wewe tumekuja kufanya kazi, la sivyo. Nilimforce, nashukuru Mungu alisogea akakaa, tukashuti, japo ndio kwa alishtuka shida shida, lakini nashukuru Mungu tulipata kitu kizuri. Location tulitembelea sehemu kama tatu. Tulienda Tarime, Tarime ndani ndani kabisa hivi kama kuelekea Shirati kule, lakini kwa mazingira ya kule hatukulizika nayo. Tukarudi tukakaa tena chini na crew tukajadiliana nini tufanye. Tukatoka hapo tulienda Bugwema pamoja na Serengeti. Kwa ni sehemu ambayo tulipata sehemu kama mbili ambazo tuliona zinaendana na story yetu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kila kitu kilienda sawa, japo kuna changamoto za hapa na pale tulizipitia, lakini tulifanikiwa. Kwa upande wa mavazi tulikaa chini na tukafikiria kwamba wawe na muonekano gani katika story hii. Tulikaa chini, tunamshukuru dada Furaha aliamua kudesign mavazi. Tulienda tukanunua vifaa, tukanunua nguo, vitambaa, tukanunua vitambaa, akaja akakaa chini akadesign. Jambo likaenda sawa kama jinsi mnavyoitazama story ya Igota. Sini pendwa ni sini ile ambayo yani sitaisahau, ni ile ambayo nilikuwa na shuti tembo anatembea. Sasa kipindi na shuti tembo anatembea, sijui alionaje yule tembo bwana, akadeshi kunifukuza, yani nilikimbia. Sasa kuachana na sini zote, hiyo sini tu, hiyo sini ya Dada Igota mimi ndo kwangu sini pendwa, kwa sababu imebeba historia ya kunusurika kifo. Maana angenipata yule mnyama mimi sijui tu. Mashabiki napenda kuambia tu kwamba story ni nzuri. Story ni nzuri, karibuni kuitazama. Naamini ukiangalia sini ya kwanza hautatoka, utatamani uendelee kutazama nyingine zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nipende kuwakaribisha, karibuni kwenye channel yetu pendwa Now Film TZ. Pale mtapata story nyingi sana ambazo ni nzuri. Yaani sisi tumeamua kuwaletea kazi nzuri na story nzuri zaidi. Karibuni sana. Shukrani zangu napenda kwanza nimshukuru Mungu aliyeweza kutusaidia mpaka kufika hapa, kwa sababu bila yeye naamini maono haya ya story hii nisingeyapata. Na pia nipende kumshukuru Mungu, nipende kumshukuru mzazi wangu. Nakumbuka siku naondoka pale nyumbani alinitazama sana, nikaona tu machozi yanaanza kumtoka. Nikasema tuombee tu, tuombee, tutafika salama, tutafanya vizuri tu. Kwa hiyo pia nipende kuwashukuru wasanii wenzangu kwa umoja na ushirikiano walioonyesha, japo tumepitia changamoto nyingi sana, ila katika mapambano niseme inshallah. Nawashukuru sana.